Sarafina, kuna wimbo fulani hivi uliimbwaga na msanii mmoja wa zamani, unasema kwamba mapenzi na kazi ni kama mlenda na pilau,
Na viendani yani.
yaani haviendani. Kuna muda tu inafika, mapenzi yanaweza akachukua nafasi yake kwa asilimia kubwa, na haswa mapenzi ndio huwa yanazidi kuliko kazi.
Au kazi. Eh.
Yaani mnapokuwa kwenye mahusiano, kinachofanya kazi zaidi huwa ni mapenzi, sio kazi yenyewe.
Oh, really?
Yeah, of course iko hivyo.
So kwamba kazi sometimes inaweza ikazidi kuliko mapenzi.
Amna, haiwezekani.
Alafu mara nyingi mapenzi ndo yanakuwaga yameingilia kazi, eh?
Eh?
Mara nyingi mapenzi ndo yanakuwaga yameingilia kazi.
Inategemea sasa. Mnaweza mkaanza kwenye mapenzi mkafika kwenye kazi.
Mara nyingi, sio mara zote. Sio rahisi. Mara nyingi ni kazi inaingiliwa na mapenzi. Yaani mapenzi yanakuja katikati ya kazi.
Okay.
Hata kuna watu wengine wanaweza wakafanya makubaliano kwenye labda deal fulani. Alafu baadaye wakajikuta wana end up kuwa wapenzi. Alafu nguvu ya kazi inapungua. Na tuna ushahidi mwingi sana kwa watu ambao walikuwa wanataka kufanya kazi wakajikuta wana end up kwenye mapenzi, alafu ikawa cost.
Okay. Okay.
Mapenzi yakachukua nafasi kubwa kuliko kazi.
Tujaribu kuangalia hili la Zuchu.
Zuhura.
Zuchu, Zuhura, msanii wa WCB huyu. Zuchu alitajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Obvious wenyewe waliweka wazi, si ndio? Lakini juzi kati tunaona Diamond alisema kwamba yuko single and stuff like that, si ndio?
Even Zuchu alisema.
Even Zuchu akasema hivyo, lakini tunaona Zuchu alichokijibu kwa Romy Jones baada ya Romy Jones kumwambia Zuchu, uliona Diamond alivyokiss na Fantana kwenye ile nini reality TV show yao?
Ile Young Famous and African.
Yes. Na Zuchu alijibu kwa ghadhabu kabisa pale, mwambie kwamba hivi na hivi, neno baya alitumia. Umeelewa kwa Diamond.
Even kipindi ambacho ile account ambayo Aaliyah anasema sasa hivi imekuwa hacked.
Yeah.
Mara ya kwanza ilikuja ikapost picha ya Aaliyah ikaandika Mrs. Nasib Abdul.
Yeah.
Zuchu ali react vibaya sana, na ile ndo ilikuwa chanzo cha Zuchu kusema yuko single na Diamond baadaye kusema yuko single. Ni kwamba ilionyesha kabisa Zuchu when it comes to mapenzi na bosi wake, mapenzi yanazidi.
Yuko single pia. Sasa future ya muziki wa Zuchu iko wapi? Kwa sababu yasija katokea ya Aaliyah. Aaliyah alitajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, si ndio? Na alikuwa ni mfanyakazi wa Wasafi. Ghafla tukamwona Aaliyah haonekani, mpaka sasa hajaonekana kwa muda mrefu sana.
Though hakuna statement ya moja kwa moja kwa nini hajaonekana tena.
Ya moja kwa moja kwamba yes, kwa nini hajaonekana, si ndio?
Na ukimsikia Aaliyah unasikia refresh. Yaani unaisikia hiyo sauti inapita kichwani.
Refresh, umeelewa? Ana image nzuri, ana uwezo mkubwa sana kutangaza, lakini ni takriban mwaka sasa, yes, unapotea, hayupo kwenye industry ya utangazaji, si ndio?
Sana, muonekano mzuri.
Na ukiangalia kama kijana sasa unaona kama ameyumba. Na sababu ya Aaliyah kutokea hayo yote inatajwa kwamba Aaliyah alikuwa anatoka na Diamond Platnumz kabla hata ya Zuchu. Baada ya Zuchu kukua ni marafiki.
Na Aaliyah na Zuchu walikuwa ni marafiki.
Baada ya kukua sasa, Zuchu kuwa mkubwa kimuziki, Diamond akahamia kwa Zuchu kuingia kuwa kwenye mahusiano. Aaliyah alikawa tete kuvumilia ofisini. Just imagine, yes, just imagine unaambiwa mfanyie interview rafiki yako ambaye kakupola mwanaume wako, yani so painful unajua.
Ya wewe bana, eti akahamia. Zuchu. Na ishafanya naye ujue, na ishafanya naye.
By that time ilikuwa bado haijawa hivyo yani, unajua.
Haijawa wazi.
Unaweza kwa unauliza kwa nakataa, lakini nilipofika ilikuwa lit lit, ajisema Diamond mwenyewe. Lit lit.
Liti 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 liti.
Yani ukiweka na weka, yani kwamba lit lit yani fresh.
Hapa anaongea Kitandale, liti liti.
Yes, lit lit, umeelewa? Baada ya mambo kuwa hivyo, tukaona wawili hawa wakawa kila mtu na zake.
Hawapo karibu tena.
Na yote kwa sababu ni ngumu kumweka Aaliyah leo hii ya mwoji Zuchu.
Hiyo inanifanya ni
Au ni ngumu kumuona Aaliyah amekaa zake ofisini anakuja Zuchu pale, yani anamsalimia kwamba ndo mke wa bosi wangu.
utasikia
Unajua zile kuna kuvumilia wanawake wa mwenzake.
kiwa unazijua zile.
Sisi wanaume at least kuna muda anaweza kusema kwamba mwanangu mimi hapa natafutia ugali, hii sehemu ambayo mimi natafuta kula, siwezi nikakubali kufanyaje kuacha kazi kwa sababu ya mapenzi.
Nikaquit.
Watu wengi sana wamesha, tena wengine boma bosi wametembea na wapenzi wao, lakini mtu anakomaa anasema this is my job, acha nipambane nayo.
Unajua kabisa ofa ninayopata siwezi kupata sehemu nyingine.
Ni kubwa. Sasa kwa Zuchu inakuwaje? Yaani future ya muziki wa Zuchu iko wapi?
Unanifanya nikumbuke,
Je, wataendelea hata kama ikitokea wameachana? Na je, Zuchu atakuwaje ikiwa Diamond atamtambulisha mpenzi wake mpya? Kwa sababu kama tumeona tu hivi akiwa ana kiss na Fantana, Zuchu anatokea, ana mind.
unanifanya na wewe kitu kimoja ukifahamu ni kwamba Romy Jones anapenda utani na Zuchu ni mtani wake. Sema ile kutukana, sema kwenye kutukana pale.
Utani kwenye ukweli. Yaani mpaka kamtukana kabisa, mwambie hivi na hivi huyo mtu.
Hiyo unajua unanifanya nikumbuke wale promoters wa Marekani ambao walisema kwamba Zuchu anampenda sana Diamond.
Yeah.
Yaani ilikuwa kwenye show yake kidogo, Diamond, I wanna talk to him, Diamond. Yaani zile sasa kama mtu anashindwa kusurvive even a little time Bila kuongea na huyo mtu. Vipi hayupo naye kwenye mahusiano kabisa?
Ndio hicho ambacho mimi najaribu kukiuliza, inakuwaje kwa upande wa maisha ya Zuchu ya kisanaa? Yaani ungenielewa tu hapo, maisha ya Zuchu ya kisanaa inakuwaje?
Aki? Ya kisa. Sasa mimi nakuelewa lakini
Okay, fine. Diamond ameachana na Zuchu. Diamond anaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine permanent kabisa, na Zuchu ni msanii wake. Mambo mengi anayapitisha Diamond. Je, tuache huko tu. Diamond ataweza kuvumilia kuona Zuchu yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine?
Na Diamond anaweza.
That is wewe mchezo wewe, amnaga mwanaume hiyo bwana.
Definitely yes, anaweza.
Yaani hivi iko hivi, unaweza kuvumilia kiume, lakini moyoni mwako ukakunja.
Diamond anaweza.
Yaani hivi, je, ile nafasi ambayo Diamond anampa Zuchu itaendelea kuwa ile ile? The issue is, yani angalia hapo, inawezekana Diamond akaonekana kwamba okay fresh, hamna noma.
Kwani wameshaachana?
Eh?
Kwani wameachana?
Wamesema wameachana. Ndio nakuuliza hivi.
Ile video mbona wamefanya vizuri?
Listen basi. Video zinashotiwa siku nyingi bana pia. Inaweza kuja ni ngoma ya siku ya mwaka uliopita, huwezi jua, si ndio?
Hapana, haiwezi kuwa.
So ndo nakwambia sasa, ikitokea sasa tuseme Zuchu anaweza kuvumilia, Diamond ataweza kuvumilia, yani kwamba mimi leo hii bosi wako lakini shai kutoka na wewe, unakuja kuniambia Zuchu unatoka na mwanaume mwingine, afu budget kila kitu za muziki nisimamie, nijitoe kwa 100% nilivyokuwa najitoa.
Lakini unajua asa kwani inahusiana nini na wewe?
Japokuwa kwamba ni biashara, sikatai ni biashara, lakini tambua Diamond ni mtu ambaye amejiinvest vya kutosha. Yani kumpoteza mtu yeye sio big deal, eh?
Asa
Yani kumpoteza na maanisha sio kumpoteza kwamba yeye mpoteza kwenye game, yani kwamba yani akikuacha tu akafanya mambo yake sio big deal yani.
Asa unajua kilichotokea ni kwamba wao wametupa mtazamo mpya. Unajua hakukuwahi kuwa na mwanamke WCB ambaye amedate na Diamond Platnumz. In fact, Zuchu ni msanii wa pili wa kike ambaye si ndugu yake kuwepo WCB. Unajua msanii wa kwanza wa kike ni Queen Darling, which is hawezi kutoka naye, ni dada yake.
Queen Darling.
Sasa hivi Zuchu, hii ni experience mpya ambayo mashabiki tunapata na wao pia wanaipata. Next time hatofanya hivyo kwa sababu walishasema mara kadhaa mapenzi na kazi ni mwiko.
Na
Lakini pia watu walikuwa wanasema Diamond alikuwa anafanya vile kuitetea biashara yake.
Yani mwiko sana, ni ngumu.
Wengine walikuwa wanasema wale mtandaoni walikuwa wanasema hivyo kwamba Diamond amefanya hivyo maksudi, kama unavyosema hapo. Hayuko tayari kumuona mwamba mwingine amekaa hapo, yeye ndo anahudumia kila kitu na nini. So pesa yake ilikuwa hataki icheze mbali.
Hata hivyo hayo mambo ya kutoka si usije ukatoka baadaye.
Exactly. Unakumbuka ile kwenye ile behind the scene anasema si unaona wengine wameanzisha mageng huko.
Inawezekana yakawa yote hayo.
Zuhura sijui maskini ya Mungu ataliitaje geng lake. Unakumbuka ile video au hukuiona?
Yeah, sure.
Kwamba Zuhura sijui ataliitaje geng lake. Zuhura gang au si. Kwa hiyo ana expect, I mean, mtazamo wa mbali kwamba kama kuna chochote kitatokea, yani ni huyu kuondoka, kwa sababu WCB ni sehemu ambayo ni kama chuo, kwamba wao utakuja, utakaa, utajifunza ya kwetu, utaenda.
Ipo siku. Yeah.
Atakuja mwingine, sasa huyu akiondoka, mimi nilisha invest vitu vingi, ni bora hiki hiki nilicho nacho nikitunze kwanza. So tulia, unataka nini mtoto mdogo?
Sasa hii haiwezi kuyumbisha muziki wa Zuchu kwamba sikiliza, niko na plani huyu. Let's say kwa sababu ni mpenzi wangu, nimfanyie mchakato wa kufanya collab na Jason Derulo, collab na msanii fulani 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 kimataifa, si ndio?
Kwa haiwezi kuyumbisha.
Sasa hivi sasa sio wapenzi. Kuna ile wivu wa kibinadamu.
Ngoja nikwambie, unajua WCB ni taasisi imara sana ambayo haiongozwi na mtu mmoja.
Nazungumzia wivu wa kibinadamu. Yeah.
Inaongozwa na watu wengi ambao wanauelewa na muziki. Sawa? Tunamzungumzia mtu kama Babu Tale, mtu kama Sallam SK, mtu kama Mkubwa Fella, mtu kama Diamond mwenyewe. Unajua Diamond naye, tuachilie mbali huo ubinadamu na nini, kuna muda atateleza, lakini ipo mikono ya kumdaka, ndo akina Babu Tale, wazee wa fitna, yani muziki wanaujua kweli kweli, in and out. So kwenye kuwekeza kwa Zuchu ipo vile vile, kwa sababu ni biashara. Yani mimi nawekeza kwako kina ananana biashara kwamba chochote kinachoingia kwa Zuchu kina asilimia kwa WCB.
Biashara ya mapenzi ngumu sana.
So mafanikio yake ni mafanikio ya lebo, si ndio? Lakini sasa hapa tuangalie kwa Zuchu. Kwa Diamond mimi sina shaka na hilo, kwa sababu anaelewa akiinvest ni pesa ambayo inarudi kwake. Lakini what if Zuchu akashindwa kustahimili mambo yanayoendelea kati ya Diamond? Na Diamond anapenda drama, yaani mahusiano yake anapenda ayaweke wazi. Sasa itakuwa ni nzuri sana kwa afya ya muziki wa Zuchu, au pengine utateteleka. Sasa kuhusu Diamond kuinvest, hilo nimekwambia toa shaka, lazima atainvest kwa sababu ana watu makini sana kwenye biashara ya muziki, lakini pia yeye when it comes to money He don't play. Anakwambia mimi hata ninunue simu ambayo ni waterproof, siwezi ingia nayo kwenye maji kwa sababu najali sana pesa yangu.
Okay.
So siwezi ku sacrifice hivyo.
Tuachie wanafamilia wa Rick Media comment zao pia kuhusiana na hili la Diamond na Zuchu. Diamond atakuwa tayari kumruhusu Zuchu aingie kwenye mahusiano na mtu mwingine na asipoteze asilimia yoyote ya kujitoa kwenye muziki wa Zuchu. Lakini pia Zuchu, je, anaweza pia na yeye kumaintain kuona bosi wake, mpenzi wake, ex wake akiwa na mwanamke mwingine na anaenda pale kupeleka invoice ya mambo fulani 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 fulani?
Anakuta wameshikana.
Yes, anakuta wameshikana hapa, wanapeka zako invoice.
Atalia Mzanzibari.
Bosi natakiwa ni shoot video, natakiwa nifanyie afuta Diamond kapakata pisi fulani pembeni hapa.
Ah, hiyo sio nzuri. Alafu unajua wameingia kwenye kitu ambacho wenyewe walikuwa hawajui kitaenda vipi.
Sasa kwani shida iko wapi? Si mpenzi wake? Yeah, of course. Drop comment yako hapa chini.
That's bad.
Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter unapatikana kama Rick Media TZ.
That's bad.
Behind the camera ni Dravage and yeah.
The Ghost. My name is Sarafina Jerry. Don't get twisted.
Yeah, Mrs. Single Girl.
I'm not.